Katika roho na kweli. Ni mara ngapi unakuja kanisani kikawaida? Ni mara ngapi unakuja kanisani tu, ngoja niende kwa sababu ni Jumapili? Kuna watu wanasubiri. Naomba nione mikono ya watu wanayesubiri Jumapili kama mimi. Yaani mimi ni kati ya watu wanayesubiri inafika lini? Kama hili tamasha rafiki yangu, yani hii wiki niliona kama ni mwezi mzima. Mbona haifiki? Ili nije nimpe Mungu sifa. Simaanishi kwamba siimbi, hata nyumbani huwa tunaliamsha saa nyingine. Lakini kuna ile ya kukusanyika pamoja, watu wanayetoka pande zile, watu wanayetoka Galilaya, watu wanayetoka Yudea, watu wanayetoka Yerusalemu. Hapo nazungumza habari ya Israeli. Watu wanayetoka Mererani kwenye machimbo, watu wanayetoka kule stendi, watu wanayetoka getini kwenye nyama, nakwambia na leo tumezizira. Watu wanayetoka sijui wapi huko. Nataka niseme sisi tunapokutana mahali hapa, ipo nguvu inayotoka juu inajikonekti. Kama hapo upako wa Mungu unashuka. Haleluya! Pale haleluya. Hapa haleluya. Hapa kwenye hii familia ya Imanuel Zakayo, haleluya. Ipo nguvu.
Amina.
Mwabudu Mungu katika roho na kweli.
Amina.
Ukipita barabarani, kuna siku mimi nilitembea barabarani mpaka nikajaa. Ka. Oh, nikiimba hapo upige. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe. Kwani nafikiri hamjui kiburi tu.
Wewe wa kuabudiwa.
Ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe Jehova Shammah. Ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe, ni wewe. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa. Mara nyingine unapita kwenye magonjwa. Mara nyingine unapita kwenye kukataliwa. Lakini Mungu hajawahi kuacha kuwa ni yeye. Tena wakati mwingine ukipita kwenye magumu ndo wapendwa wanakuacha. Lakini hajaacha kuwa Mungu. Mara nyingine unalala hata njaa. Lakini hajaacha kuwa Mungu. Anasema mwabudu katika roho na kweli. Hapo ndio wewe simama kwa nafasi yako, hapo ndio Mungu anakuhitaji. Sema amen. Mashujaa waseme amen. Hapo ndio Mungu anakutaka. Hapo kwenye njaa. Teddy dadangu, pale uliko humo ndo alikuwa anakutaka wewe. Hapo ulipokuwa ukiteseka ndo alikuwa anakutaka. Alikuwa hamtaki mchungaji hapo, alikuwa anakutaka wewe. Hata pahali shetani haribu Yesu, hapo alikuwa hamtaki Yesu. Alikuwa anamtaka yeye asimame mwenyewe. Kama wewe ni mwana wa Mungu, fanya jabali hili liwe. Ingekuta leo ni watoto wa mamtano wangekuwa wanasema fanya hili liwe mkate. Lakini hey, imeandikwa hatutaishi kwa mkate na dona, bali tutaishi kwa neno la Mungu. Watu walioko rohoni ndio wanajua mambo kama hayo. Akiona kitu kimetokea mbele, anamwabudu Mungu, ana sandarize, anakumbuka. Sio watu wa kupata shida. Mtu unajua ni nini baba? Hey, imekuwa hivi baba. Unaanza kusengenya jaribu lako. Baba, ule mguu umenishika baba. Pona mwenyewe hapo anza kushuhudia. Sasa unajua ni nini mchungaji? Wiki hii nilipatwa na hili. Mguu ukasimama kidogo, nikamwambia katika jina la Yesu, mguu nyoka kama alipake, alafu nikatembea mbele. Ukifika hapa ni kutoa ushuhuda uliosimamia kucha. Hallelujah. So unakuja kama kinyonga aliyenyonga. Unakuja hapa jamani, watu wa Mungu, hallelujah. Wiki hii nilipitia lakini nilimuona Bwana akisimama na mimi. So unakuja hapa, Bwana Yesu asifiwe. Nikanyongwa nikanyongeka. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Wakati mwingine wapendwa tujue hata kushuhudia. Haleluya. Tujue hata kushuhudia basi jamani.
Shuhudia vibaya mpaka mgeni msomi aliyoko hapa anasema, "Ha, hivi kanisa ikoje?" Bwana Yesu asifiwe jamani. Wiki hii nimepitia majaribu. Shetani alinibania kwenye kona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kwa kunyongwa. Asifiwe Yesu kwa kupona magonjwa wewe. Jamani Bwana Yesu asifiwe, nilala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kushiba kwetu.